Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo nchini imesema inafanyia kazi maombi ya vilabu mbalimbali kuhusu uwepo wa mashabiki viwanjani na kutoweka kituo kimoja kwa michezo iliyosalia. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Priska Kishamba.
Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini imeviomba vilabu vya mpira wa miguu kuwa na subira wakati huu ambao wanashughulikia maombi yao ya kucheza michezo yao nyumbani na ugenini, pamoja na kuwaruhusu mashabiki waingie uwanjani. Waziri wa Michezo Dr. Harrison Mwakyembe juma lililopita alitangaza jiji la Dar es Salaam kuwa kituo cha ligi kuu, huku Mwanza kikiwa ni kituo cha ligi daraja la kwanza na la pili, hatua ambayo ililalamikiwa na vilabu vingi kuwa watalazimika kutumia gharama kubwa kuhudumia timu zao kwenye kituo kimoja.
Mashabiki na swala la kucheza nyumbani na ugenini ni hoja nzuri, unaiona, kwa sababu vilabu pia vinazungumzia swala la mapato. Mwanzo walitegemea labda kuna wadhamini, lakini wadhamini nao wamepata athari kutokana na COVID-19. Kwa hiyo sisi kama serikali, ndio maana niko hapa Dar es Salaam, tumeiona hiyo hoja, tumekuja kuwasikiliza.
Katika hatua nyingine, katibu mkuu huyo wa michezo Dr. Hassan Abbas ameitaja baadhi ya miongozo ya kiafya walioitoa kwa wachezaji ili kuendelea kujilinda na maambukizi ya virusi vya korona.
Tumesema uwanjani wachezaji, yale masuala ya kufunga goli kwenda kukumbatiana, mmejazana mlima, tuepuke kidogo kwa sababu huwezi kujua, lakini vile vile wachezaji waepuke sana kushangilia kwa kukumbatiana, mwongozo umezungumza hilo. Lakini kwenye benchi la ufundi pale, namna ya kukaa isiwe tena kama ile ya mwanzo, watu wamebanana kwenye kabenchi.
Wizara hiyo imetangaza viwanja vya Taifa, Uhuru na Chamazi kuwa mwenyeji wa michezo yote ya ligi kuu iliyosalia, huku CCM Kirumba na Nyamagana vikiandaa michezo ya ligi daraja la kwanza na la pili pale michezo ya ligi hizo itakapoanza kuchezwa Juni 13.
Asante Priska kwa taarifa hiyo. Taarifa nyingine inasema chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA kimesema viwanja vya CCM Kirumba na Nyamagana vipo tayari kwa ajili ya michezo ya ligi daraja la kwanza na la pili. Taarifa ya Sara Onesmo inasomwa na Jacob Mbuya.
Chama cha soka mkoa wa Mwanza MZFA kimethibitisha kuwa viwanja vyake vya CCM Kirumba na Nyamagana vipo katika hali nzuri kwa ajili ya ligi daraja la kwanza na la pili inayotarajiwa kutimua vumbi kuanzia Juni 13 jijini humo. Katibu wa MZFA Leonardo Malongo amesema wapo tayari katika nyanja zote.
Uwanja wa Nyamagana na uwanja wa CCM Kirumba ni vizuri ukizingatia uwanja wa Nyamagana ni uwanja wa nyasi bandia, ni carpet lile. Kwa hiyo kila timu pale itacheza vizuri. Kama ni mchezaji pasi ukipiga inafika, hakuna kudunda dunda, labda kuna mashimo. Lakini pia uwanja wa CCM Kirumba baada ya ligi kuwa ilisitishwa hapo awali, uwanja uliendelea kutunzwa. Kwa hiyo bado kama ambavyo mmeweza kuona uko vizuri kabisa.
Leonardo ameeleza hatua mbalimbali za tahadhari ambazo atachukua katika michezo yote ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
Vifaa vya kutosha kwa maana ya ndoo za kunawa na sabuni na maji tiririka, lakini pamoja na sanitizer ili kuweza kuhakikisha kwamba hata wanaosimamia mchezo kwa maana ya timu zote mbili na viongozi wao, lakini vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wa FA tunaosimamia, labda na wa TFF au bodi kutoka kuwepo, kuhakikisha kwamba tunaingia uwanjani kwa kufuata taratibu zote.
Kwa upande wake, meneja wa uwanja wa Nyamagana Manumbu Huseni amesema uwanja huo upo tayari kwa michuano na kuwa mwenyeji wa mashindano hayo licha ya wizara husika kutaka mashabiki 20 tu kuingia viwanjani kutazama mechi hizo.
Waingie watu 20 ambao ni washangiliaji. Kwa kweli imetikisa sana, kwa sababu kutakuwa hakuna ladha ya mchezo. Mchezo inatakiwa uwe na washangiliaji.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Tuangalie viwanjani kimataifa ambapo klabu ya Paris Saint-Germain inatarajia kukamilisha dili la usajili wa nyota wa Argentina Mauro Icardi. Taarifa zaidi na Nikasus Agwanda.
Klabu ya Paris Saint-Germain ambao ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Ufaransa wamesemekana kwamba wanakaribia kukamilisha dili la usajili la nyota wa nchi ya Argentina Mauro Icardi ambaye anasajiliwa kutoka klabu ya Inter Milan ya huko Italia akiwa ameitumikia Paris Saint-Germain kwa mkopo katika msimu huu uliomalizika. Icardi anasajiliwa na PSG kwa ada ya uhamisho inayokadiriwa kufikia paundi milioni 45 huku ikiongezewa na ziada ya milioni nyingine 6 zinazotokana na malipo ya baada ya mchezaji huyo kucheza ndani ya klabu ya Paris Saint-Germain.
Mshambuliaji huyu ambaye anaaminika kuwa ni mmoja wa washambuliaji hatari alikuwa akiwaniwa na vilabu vikubwa kutoka nchini Italia ikiwemo klabu ya Juventus pamoja na Napoli, na hii ilipelekea klabu ya Inter Milan kumpeleka kwenye klabu ya Paris Saint-Germain ili kuweza kuhakikisha hatui mikononi mwa wapinzani baada ya kocha wake Antonio Conte kutangaza kuwa hatomtumia kwenye klabu ya Inter Milan, hususan baada ya kuwa na washambuliaji Lautaro Martinez pamoja na Romelu Lukaku. Akiwa Ufaransa, Icardi alionyesha kuzoea mazingira ya huko mapema, akifunga mara kadhaa katika michuano mbalimbali kwenye msimu wake wa kwanza, hali iliyowashawishi mabosi wa Paris Saint-Germain kuweka dhamira ya kumsajili moja kwa moja wakati ule mkopo wake utakapokuwa umefikia kikomo.
Na kabla sijakukaribisha Mahija, nimkumbushe mtazamaji kwamba kesho pale katika Chuo cha Sheria kuna mchezo mkali kati ya waandishi wa habari za michezo waliooa na wasiooa, na wadau mbalimbali wameendelea kutoa michango yao kwa timu hizo kuhakikisha kwamba mechi inakuwa katika hali ya usalama kabisa. Leo Azam wametoa maji kwa ajili ya mechi hiyo, lakini pia kampuni ya Deep Heat Tanzania ambayo yenyewe inadili na mambo ya dawa za kuchua misuli hizi wametoa pia mchango wao, wametoa madawa kwa timu hizo ili kuhakikisha kwamba wanacheza katika hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo kesho ndio kesho saa 4 kamili asubuhi. Ndio.
Lakini kwa nini wameweka waliooa na wasiooa? Wanataka kuachieve nini hapo?
Wanataka, unajua ni michezo. Kwa hiyo sio kwamba kuachieve tu, wanatambiana ni kama Simba na Yanga. Lazima kuwe na timu ambazo ni pinzani. Kwa hiyo timu ambayo hawajaoa na timu ambayo wameoa. Kwa hiyo na nani ambao ni zaidi? Maana jana tumemsikia Tambo za Mbwiga anasema wale wengine wana stress nyumbani kwamba wao ambao hawajaoa ndio wako vizuri zaidi kushinda wale ambao wameoa, na ambao wameoa wanasema wao ndio zaidi kwa sababu wana kila kitu ndani kushinda ambao hawajaoa. Kwa hiyo kesho Kesho ndo tutajua mzizi wa fitna unakatwa pale.
basi ngoja tusubiri. Kabisa.
Ndio.
Nikushukuru sana Fatma, na pia nikushukuru sana mtazamaji wa Clouds TV kwa kuungana nasi katika Clouds Habari. Nasi hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema. Mimi ni Mahija Zayumba na mwenzangu ni Fatma Likwata.